Asilimia 39 ya ambacho hakijawasilishwa kwa mujibu wa mikataba husika. Mheshimiwa Spika, kamati inaweka msisitizo kwa serikali kuchukua hatua stahiki kwa mawakala ambao hawajakabidhi ama hawajatekeleza matakwa yao ya kimkataba. Kutokusuluhishwa kwa madai katika mfumo wa LGRCIS yanayoweza kusababisha hasara ya shilingi bilioni 45.02. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikifanya maboresho ya mifumo mbalimbali ya kielektroniki ili kuimarisha ukusanyaji wa mapato katika mamlaka za serikali za mitaa, lengo likiwa kudhibiti upotevu wa fedha za umma. Halmashauri zote kusitisha shughuli katika mfumo wa zamani wa LGRCIS na kuanza kutumia mfumo mpya wa Tausi ifikapo 31 Machi 2023. Lakini pamoja na kutakiwa kufuta ama kumaliza kutumia LGRCIS toka mwaka jana, bado kuna halmashauri 125 ambazo CAG amebaini kushindwa kukusanya na kutofanya usuluhishi wa shilingi bilioni 40. Kuna Msalala DC bilioni 2.6, kuna Bukoba Municipal Council bilioni 1.528. Hizi ni fedha ambazo ni halali za walipa kodi, watu waliotakiwa kulipa kodi lakini hawajalipa kodi. Sasa Bukoba Municipal Council kwa mfano, mheshimiwa, makusanyo yao ya mwaka ni bilioni 2.5. Alafu nakuta manispaa ambayo inakusanya kidogo kiwango hicho haijaweza kusuluhisha bilioni 1.5. Huu ni kukosa uwajibikaji kwa kiwango cha juu sana. Mheshimiwa Spika, kutofanyika kwa usuluhishi kunaweza kusababisha hasara na upotevu wa mapato katika mamlaka ya serikali za mitaa husika. Mapato yanayokusanywa kwa kutumia POS kutowasilishwa benki shilingi bilioni 6.17. Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu limekwisha azimia juu ya hatua zinazopaswa kuchukuliwa kwa wakusanya mapato wanaohusika na kukusanya mapato ya halmashauri bila kuziwasilisha fedha hizo benki, ambapo katika mwaka wa fedha 21/22 jumla bilioni 11.07 zilikusanywa bila kuwasilishwa benki. Hoja hii imejirudia mwaka huu tunao ujadili, ambapo waliopewa dhamana kukusanya mapato kwa niaba ya halmashauri wamekusanya jumla shilingi bilioni 6.17 pasipo kuziwasilisha katika akaunti za benki za halmashauri. Halmashauri zenye hoja hii zimekuwa zikieleza kamati kuwa hatua zilizochukuliwa kwa kusanya mapato ambao hawajawasilisha fedha benki ni kuwapeleka TAKUKURU, sababu ambayo kamati imekuwa ikikataa kwa sababu unapokusanya fedha na kuthibitisha pesa umekusanya hujapeleka benki, huo ni uwizi. Huwezi kupeleka kesi ya wizi kwa TAKUKURU wanaohusika na kuzuia na kupambana na rushwa. Mheshimiwa Spika, mfano halmashauri ambazo kwa kiasi kikubwa mapato yake ya kuwasilishwa benki na kukusanya mapato ni pamoja na halmashauri ya wilaya ya Momba milioni 470, halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji milioni 113. Hoja zingine ambazo Mheshimiwa Spika mtazikuta kwa mawanda yake ni usimamizi usioridhisha kwenye fedha za umma pamoja na akaunti ya amana. Sitasema hapa kwa sababu ya muda. Inayo elektroniki yasiyofanywa kwa stakabadhi za kielektroniki bilioni 743 imefanywa na halmashauri. Malipo yaliyofanyika kutoka akaunti ya amana kwa shughuli zisizokusudiwa shilingi bilioni 5.16. Hoja 2.5, madeni ya halmashauri kutolipwa kwa wakati shilingi bilioni 87.32. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 22/23 ukaguzi uliofanyika katika halmashauri 87 ulibaini kuwa madeni ya zabuni na watumishi yalifika shilingi bilioni 87.32. Katika madeni hayo kwa halmashauri 37, madeni ya zabuni yalikuwa ni shilingi bilioni 38.2 na madeni ya watumishi yalikuwa shilingi bilioni 49.09. Mheshimiwa Spika, kamati imefanya uchambuzi wa kina wa madeni hayo ambapo Halmashauri na madeni yake ambayo anatakiwa kuwalipa kwa watumishi na zabuni kwa kuzielekeza na kuweka kipaumbele kwa ulipaji wa madeni kulingana na umri wa madeni na kukubaliana na halmashauri husika muda wa kuyalipa ili kuepukana na kufunguliwa kesi za madai au kutozwa riba inayotokana na ucheleweshaji wa malipo. Madeni ya watumishi. Mheshimiwa Spika, katika madeni ya watumishi kuna ambayo yanapaswa uchambuzi wa taarifa kwa halmashauri 55 zilizofika kwa ajili ya majadiliano na kubaini jumla ya shilingi bilioni 38.8 ambazo hazijalipwa kwa watumishi. Madeni ya watumishi yanayopaswa kulipwa na serikali kuu. Halmashauri vigogo zinazodaiwa madeni ya watumishi ni Dar es Salaam City Council bilioni 4.2, Temeke Municipal Council bilioni 2.5 na Chemba DC bilioni 2.14. Ni aibu kwa halmashauri za Dar es Salaam zinazokusanya fedha nyingi sana kuwa na madeni ya namna hii ya watumishi. Mheshimiwa Spika, ni vyema serikali ikaendelea kulipa stahiki hizo za watumishi ili kuongeza ufanisi na morali ya utendaji wa kazi za watumishi wake.